Leo ukiwa hapa North Eastern pamoja na sisi. Jambo muhimu ni ile jambo muhimu ambayo umefanya kwa hii sehemu yetu ya North Eastern ni kuondoa mambo ya ubaguzi katika utoaji wa vitambulisho. Na ile amri umetoa jana, kutoka sasa kwenda mbele, vijana wote kutoka sehemu ya North Eastern na sehemu za mipakani hawatapata matatizo wakati wanatafuta vitambulisho. Jambo la pili, umesema ya kwamba watu wengi wale wanataka kwenda Hajj na vijana ambao wanataka passport wanatatizika kwenda kutafuta Nairobi. Umefungua ofisi ya passport hapa Garissa siku ya leo. Vile vile, Mheshimiwa Rais, umesema ya kwamba kila sehemu ya nchi yetu kuna vile Mwenyezi Mungu ameibariki. Kuna watu wamebarikiwa na mambo ya uvuvi, wengine mambo ya kilimo, na hapa North Eastern iko baraka ya mambo ya mifugo. Na umesema ya kwamba ile soko umetafuta kule katika Uarabuni, ukasema ya kwamba ili nyama kutoka hapa ipate soko ng'ambo, ni lazima mifugo wetu wachanjwe ili tupate soko mzuri hapa nchini na hata ng'ambo ya mifugo wetu, na pia ngozi yetu isiharibike, iwe ni ngozi ambayo itatumika katika kutengeneza utajiri wa watu wa North Eastern. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, umefanya jambo la busara na sisi tunakuunga mkono. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, katika vile unakazana kuhakikisha kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo, kuna wengine hawapendi hiyo kazi, na naona wameanza kukusumbua sumbua na kuanza kuleta ugomvi. There are people who do not believe in the unity of Kenya. They believe that it is only one side against another side. Your Excellency, we want to support your call for the unity of our country. And we want to encourage you and ask you to stand firm to make sure that our country remain united, that every part of Kenya feels included. And it is possible that Northeastern, Eastern, Central, Nairobi, Nyanza, Western, and Coast, the entire country can benefit from the resources of the country. You do not have to favor one side against another. It is possible for every part of Kenya to realize equitable development. Na mimi nataka nimalizie hapo na niulize swali watu ya Garissa. Mnaunga rais mkono kuunganisha nchi ya Kenya? Ya pili, mnaunga rais mkono ili kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo sawa? Wangapi wanaunga mkono Rais William Ruto? Nikifika hapo rais, kwa sababu ya muda, naomba niseme wale wabunge wametambuliwa wote. Kuna mmoja akutambuliwa, nitaje jina lake, Mheshimiwa Hassan, mbunge wa Kamukunji, ako hapa na ni mmoja wetu kutoka sehemu hii. Nifikika hapo, naomba sisi zote walioketi tusimame.